Maana mimi ndo maana si Tanzania, kwani Kariakoo iko wapi? Kariakoo siko Tanzania bwana.
Kwa hiyo Bruno kahusika kwenye magoli yote manne ambayo wamefunga
Anafanya nini Tanzania Bruno?
Legendari, umesikia anafanya nini Tanzania?
Bruno Gomes anafanya nini Tanzania?
Unaposema Kariakoo,
Anasubiri nini?
Ataenda kucheza nafasi ya Fei.
Ah bwana wewe. Asiende popote, aondoke zake. Hii level nyingine.
Ahmed, wewe upendi Tanzania na wachezaji wazuri na
Sikiza nikwambie, tusiwe na double standard. Sawa? Huyu angekuwa mchezaji wa Kitanzania tungesema the same.
ni kweli.
Atoke aende Ulaya huko.
Sasa ananogesha ligi yetu Ahmedi, ananogesha ligi yetu.
Au kwa sababu katoka Brazil kuja Tanzania. Mchezaji namkubali sana huyu, hatakiwi kubaki Tanzania bwana.
Brazil hawamjui.
Hatakiwi kubaki.
Shaambiwa Brazil hawamjui,
Alafu hizo faul siku hizi anafunga kama penalti. Anaona pako wazi.
Ah.
ana jicho la kuona.
Peupe tu.
Peupe kote kote, sio tu kwenye bao, hata anapocheza.
Sio kwa jinsi anakwenda kuzipiga kila siku watu hawajifunzi.
Yaani ndo nakwambia hizo faul anazozipiga kama unaona ni peupe, hata kwenye opening play anapocheza anacheza kama uwanja wote ni mweupe. Nakwambia sasa, angalia, unajua umeona ile goli alofunga ama si Kibabage ka assist mara mbili.
Wewe umeona ile goli alofunga kutoka katikati, kutoka katikati. Hii.
Nani ambaye ametengeneza hizo pre assist? Ni yeye. Yaani magoli yote manne ambayo Singida amefunga, hamna goli ambalo hakuna mguu wa Bruno kwenye hilo goli, yote amehusika. Kwa hiyo yani everything, yani kila kitu kinachoendelea kwa Singida, Bruno ni kama ana enjoy tu. Mimi nitakuja hapa, nitauweka mpira pale, goli litatengenezeka, nitafanya hivi, nitafunga.
Unahisi ni kama vile ameona ni rahisi mno kucheza.
Yani kama yani
Sema anafanya nini?
Sema na urahisi wake vile vile ni kwamba achezei Simba, achezei Yanga wala Azam, na bado anaoperate kwenye
Sasa Alafu
Je, angekuwa anacheza kando ya Chama.
Ahmed anatamani awe nje ya mipaka ya Tanzania. Wewe unafikiri kuna watu wataruhusu?
Lakini Ahmed, mimi
Aina yeye mwenyewe kama yeye matamanio yake. Mimi nitamtafuta nizungumze naye.
nakushangaa sana. Kwa taarifa yako, yeye yuko nje. Hapa yeye yuko nje.
Yeye iko nje hapa.
Hapa si uko nje.
Ah, sawa, yuko nje.
Sala legendari.
Au atakaende nje wapi?
Kwa kutazama, unaona hata hapa.
Nje wapi?
Atakiwa akacheza Afrika Kusini.
Sio nje hii sasa.
Yaani
Yaani hii nje ni nje ya ndani.
Hii nje, hii nje, wewe kataa
legendari kwenye maeneo kama hayo
Hii nje ya ndani.
kubali.
anaonyesha ulejendi wake.
Wewe kataa kubali, hapa yuko nje.
Bwana, hii nje ya ndani bwana hii.
Au akacheza Afrika Kusini.
Akapiga kwa Afrika Kusini huko, aende akapigana huko na Waarabu huko, ama atoke kabisa.
Hapa. Ngoja. Wewe unafikiri katika zile timu ambazo sisi tunajua ndo kubwa sasa hapa nchini, Simba, Yanga, Azam, unafikiri Bruno anaboresha midfield yoyote?
Anaboresha vizuri sana.
Sasa angalia, ndio maana nakwambia Watanzania watamruhusu aondoke.
Ah, Tom Bruce.
Nani anasema? Yaani kwamba Simba na Yanga washindwa hata Azam.
Eti kuna mtu anasema huyu anaitwa Francisco YouTube pale kaandika eti Ahmed anataka Bruno aende nje kwa sababu anajua hawezi kwenda Simba. Kwa sababu haendi Simba, mimi sitaki aende popote. Kwa taarifa yenu, popote asiende hapa Tanzania, asepe.
Yeah, but, kweli very good. Unajua msimu ulianza alianza kucheza kama defensive midfielder. Na jinsi alivyokuwa anacheza alikuwa vizuri mno, and then amesogezwa tena juu.
Akawa excellent.
Yaani kila kitu kwake kinaonekana kinakuja rahisi. Yaani mchezo kwake kama uko kwenye slow motion. Anajua sema yes, kuna mechi ambazo amesafa. Na amesafa sio kwa sababu labda pengine ni uwezo wake, ni kwa sababu ya timu nzima. Mechi ambazo alicheza na Simba na Yanga pale Benjamin Mkapa, alisafa sio kwa sababu tu labda kwa sababu ya uwezo wake peke yake, kwa sababu ukimwanalyze yeye kama yeye alikuwa na impact kwenye mechi. Yeye mechi zote mbili alikuwa na impact kwenye mechi, lakini as a team kwa pamoja Singida walizidiwa sana na Simba na Yanga pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo yani hata uwe yani uwe mmoja peke yako kukabiliana na timu pinzani nzima haiwezekani, unahitaji msaada kutoka kwa wenzako.
Bana, sawa sawa, ilikuwa ni mechi hiyo ya robo fainali kombe la shirikisho la Azam Sports wakishinda mabao 4-1 dhidi ya Mbeya City. Leo pia kinaendelea.
Yes.
Azam FC wanaingia uwanjani leo kucheza na Mtibwa Sugar.
Azam FC na Mtibwa. Yep.
Pigwa moja baada ya nyingine.